Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini wafurahi kwa sababu majina yako yameandikwa mbinguni, lakini wasifurahi kwa sababu pepo wanawatii? Haleluya. Kwa sababu mara nyingi tunasherehekea the wrong thing. Haleluya. Tunasherehekea kitu ambacho si hicho. Mapepo yanawatii. Yesu alikuwa na expect wakikuja waseme kuna wenye dhambi wengi wameokoka. Haleluya. Kuna wenye dhambi wengi wameokoka. Jesus came to seek and to save. Hallelujah. That was his primary duty. And there was also his secondary duty. So they were rejoicing over the secondary duty when they were supposed to rejoice over the primary duty. The primary duty was to save sinners. Hallelujah. Sisemi tusiombee wagonjwa, tusikemee mapepo. Hallelujah. Lakini it is so deceptive, yani inadanganya sana. Especially wakati huu kanisa mahali liliko. So it is, yani tumeshift our attention. Tumeshift attention, tumeiweka kwa miujiza sana, tumeweka kwa vile Yesu he went about doing good. You can do good to a sinner. Does that help him much? Hallelujah. Ni walevi wangapi wanakuja waombewe famili zao ziwe vizuri na wanaombewa. Hallelujah. Ama biashara yao hiyo nzuri. Na biashara kweli inaenda inanoga. Alafu anapata pesa, haleti fungu la kumi, anarudi kwa wapi? Kwa ulevi, kwa sababu biashara imenoga. Yesu alifufua Lazaro, ni vizuri. Lazaro anaishi mpaka leo. Yaani kuna ile miujiza, yani nataka kusema hivi, kuna there is lasting miracles and temporary miracles. Hallelujah. Kuna long lasting miracles na kuna temporary miracles. Yaani kuna miujiza wa kudumu na kuna miujiza yale ya muda. Hallelujah.
Amen.
Kuna yale ya muda. Tunaweza omba upate miujiza ya chakula, lakini kesho utasikia njaa ama utasikia. Huo muujiza ni wa muda ama si wa muda? Hallelujah. So in our prayers, in our preaching, in our everything, hata mtu akija, tuna emphasize kwanza. Wewe unataka uombewe, ubarikiwe, sijui familia yako, sijui kuna nini. Je, umeokoka? Unataka watu wako waombewe hivi na hivi. Je, wameokoka? Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu tusio kwamba tuna mark time. Unajua kuna mark time. Mark time ni kufanya nini? Usikiwa mark time bado uko in motion. When you are mark time you are in motion, lakini you are not moving. Lakini uko kwa motion, you are mark time, you are not going forward or backward. Bwana asifiwe sana. So la muhimu ni kwamba primary duty ya kila mmoja, na ilikuwa ni lazima Mungu atukumbushe ama Roho Mtakatifu atukumbushe ya kwamba as much as we rejoice because the demons flee, as much as we celebrate that demons obey us, lakini first and foremost we should rejoice because our names are written. Notwithstanding, in this rejoice not. Notwithstanding, in this rejoice not, that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in heaven. Hallelujah. Mfurahie kwa ajili majina yetu yameandikwa mbinguni.
Hii miujiza ya mara nyingi mtu akienda uwanjani, haleluya, mara nyingi mtu akienda uwanja kwa crusade ama kwa conference, kamera ziko hapa zinaangalia viwete, kamera ziko hapa zinamulika wale wenye ukoma watatakaswa, kamera nyingi zinamulika. Na ukweli watu viwete wanatembea na ni vizuri sana, kamera zinamulika watu wagonjwa wagonjwa wanatoka kwa stretchers, si ni kweli? Lakini most important, kamera zimulike wakati wenye walevi wanaokoka, wenye dhambi wanaokoka. Haleluya. Hiyo miujiza inaendaga unnoticed. Mara nyingi hiyo miujiza inaendaga unnoticed kwa sababu sasa mara nyingi tunataka kuona zile vitu physical, lakini uokovu uko spiritual, lakini uko na physical manifestations ambazo hizo manifestations zake zinakuja baadaye, behind the scenes. Mtu umemwombea alikuwa mlevi, haleluya, lakini sasa kamera zimfuate baada ya wiki moja, zende ziulize, je, tangu ulipookoka uliwasha ulevi? Tangu ulipookoka ulifanya hivi na hivi? Bwana asifiwe sana. Yesu akasema kwamba our primary duty, twende tueneze Injili. He commissioned, alicommission wanafunzi. Tusome Marko 16. Alicommission wanafunzi, Marko 16. Mark 16:15. Mark 16:15 nasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Unaweza ombea mtu alikuwa na ukimwi apone, awe hajaokoka, ni mtu HIV positive nini negative aliyehukumi. Sijui kama hiyo lugha tunaelewa. Unaweza enda uombee mtu ukimwi, mtu apone ukimwi, aende atestiwe awe negative, na kama hakuokoka ni mtu positive, ni mtu negative, lakini aliyehukumi. Si maandiko yamesemaje? He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be condemned. Aamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hallelujah. What of kama tuna major sana on baraka. Baraka ni nzuri, lakini mara nyingi watu wanataka baraka, hawataki mwenye baraka. Sijui kama hapo nikieleza hiyo lugha mnaelewa. Watu wanakimbilia baraka lakini hawataki mwenye baraka. Nini nataka kubarikiwa? Hata mtu anatoa sadaka, na mara nyingi inatendeka hiyo huo udanganyifu unatendeka kwa TV. Huo udanganyifu unatendeka kwa TV. Mimi napanda mbegu yangu. Mimi natuma sadaka yangu. Haleluya. Ni kama unanunua shares kwa sacco. Ukinunua shares kwa sacco unapatanga nini? Number 1, dividends. Uki save pesa kwa sacco unapatanga dividends. Marupurupu ya ile ya dividends. Alafu number 2, you can access loan. Haleluya. Sasa mtu hajaokoka anatuma vitu kwa, anatuma mbegu, sadaka na mambo mengine mengine kwa nini? Kwa TV ama kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Ni kama amejiunga na nini? Na sacco. Haleluya. Lakini maandiko yanasemaje?
What does the scripture say? Aamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini amehukumiwa. So in our preaching, in our ministry, let us major mostly on watu wasihukumiwe, si ati watu wabarikiwe, watu wasihukumiwe. Haleluya. Watu wasihukumiwe. Kuna kubarikiwa na pia kuna kuhukumiwa. Mtu akiokoka, aminie na kubatizwa ataokoka. Akiokoka, after that apate baraka zake. I have no problem with that. Haleluya. Angalia mwenzako, mwambie aamini na abatizwe, aokoke. After that abarikiwe. I have no problem with that. Mwambie mwenzako, I have no problem with that. Haleluya. Aamini, abatizwe, aokoke, alafu abarikiwe. Haleluya. Which comes first? Priority. Things first, things first. Mambo ya kwanza yawe ya kwanza. First things first. Hiyo inaitwa priority. So priority, unakuta mtoto wa shule anakuja, mimi nataka mniombee, niwe namba 1 kwa masomo yangu. Haleluya. Si mbaya kuwa namba 1, kufanya vizuri kwa masomo. Haleluya. Si mbaya kufanya vizuri kwa masomo. Lakini maandiko yamesema waziwazi, there is what Jesus came to do, ama there is what Jesus came for and he came to do, and there is what he also went about. There is a difference between enda Voi, alafu after you reach Voi, then you go about. Unaenda huku na huku, lakini ukiwa wapi? Voi. Hallelujah. Hayo ni mambo mawili tofauti. There is coming to Voi, a difference, and there is going about. Kama vile uende Mabomani, uende Sofia, you are going about. Unaenda huku na huku. Hallelujah. So Yesu alipokamilisha assignment yake ya kwanza ya kuja kuokoa, kutafuta na kuokoa kilichopotea, then hapo he went also about, akaenda huku na kule akitenda kazi. Hallelujah. He went about doing good and setting free all those who are oppressed of the devil, for God was in him. Biblia imeandikaje? Verse 17. Mark 16:17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waamini. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kutoa pepo na kusema kwa lugha mpya ni nini? Ni ishara. Lakini kuna yule he came to save so that our names may be written in heaven. So wanafunzi walifika mahali wakaenda na Yesu, Yesu wako mbele, waamini wako mbele, wanafunzi na ishara ziko nyuma zinawafuata. Walipofika mahali wakakemea pepo, wakaanza kurejoice. Sasa badala ya kuendelea na safari wakaanza kurejoice. Sasa kurejoice si waliweka party. Si walianza kuweka sherehe ya kurejoice. Alafu badala ya kuendelea wakarudi kuleta ripoti. Biblia haisemi pepo zilipowatii waliendelea na kazi. Biblia inasema walirudi kwa Yesu kuleta ripoti. Sasa mlitumwa mkienda mwende mlete ripoti ama muendelee na kazi? Si huyu mwenye kazi ndiye atakuja kusupervise kazi shambani.
Ukitupatia mtu kibarua alime, anaenda only 1 hour, alafu tena anarudi kukwambia nimelima 1 hour, ama wewe after 1 hour ndio unamfuata kuangalia amelima vizuri ndio aendelee na kibarua ama ndio nimsimamishe kibarua. Haleluya. After 1 hour amelima, wewe mwenye kibarua unaenda. Kwanza saa ingine unatokea na njia nyingine ya opposite. Uone kama ameketi alipoenda shambani, alisema anaenda shambani, alienda akaketi ama alienda akaanza kulima, na alipolima alilima vizuri, na kulima kwake kulima, yani kama amelima vizuri aendelee kulima. Kama analima vibaya vibaya, ni pesa zipungue ama nitafute mtu mwingine atakaye nilimia vizuri. Haleluya. Sasa wao wakawacha ile business ya kuendelea na kibarua, wakarudi kusema pepo zinatutii kwa jina la Haleluya. Lakini Biblia haisemi walisema kuna watu fulani, namba fulani ya watu waliokoka. Haleluya. Naona kama wanafunzi walienda wakafurahia hili jina la Yesu. Na saa zingine haya mambo yako so deceptive. Haya mambo yako na udanganyifu mara nyingi, na mahali inakuwa na udanganyifu ni kwa watu ambao hawajaokoka. So mara nyingi wewe mtumishi wa Mungu unaweza ingia kwa mtego. Haleluya. Mara nyingi mtumishi wa Mungu unaweza ingia kwa mtego, kwa sababu hizi nyakati ni hatari. Nimetangulia kusema kwamba watu wana they are after the gift and not after the giver of the gift. Watu wana celebrate gift but they don't celebrate the giver of the gift. Hallelujah. Na ndio sababu ukipreach, mtu akipreach holiness hatashabikiwa na watu wengi, lakini ukihubiri about blessings, hallelujah. Njia ya msalaba nyembamba na ni wachache wanayoiona. Njia ya msalaba ni nyembamba na ni wachache wanayoiona. Njia ya baraka iko na kila mtu. Haleluya. Njia ya baraka iko na kila mtu. Baraka, baraka, baraka. Miujiza, miujiza, miujiza. Hiyo barabara iko na kila mtu, imejaa. Haleluya. Lakini Yesu akaonya wanafunzi akasema, rejoice not. Twende verse, tumalizie verse 18. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya, which is very good. This is very good. Lakini first things first. Bwana asifiwe sana. First things first. First things first. Na mambo mengine ona, kuna watu wamewahi kupata answer ya hesabu lakini wakawekewa wrong. Haleluya. Kuna sio tulikuwa shuleni, tulikuwa tunafanya mtihani unawekewa wrong kwa sababu mwalimu anasema umecopy the answer, umecopy answer kwa jirani yako. Why you did not apply the formula? Umepata answer lakini umewekewa wrong. Mwalimu ana assume ama yani anajijazia ya kwamba umeiba answer, kwa sababu answer umepata lakini formula. So the kazi haiko kwa answer, kazi iko kwa formula. Kazi iko kwa formula. Na ndio sababu tunaombea watu leo wanapona, kesho wamekuwa mahututi.
Sasa tunafanya kazi ya kumark time, mbele ya kiendi na nyuma ya kisonga. Haleluya. Tunafanya kazi nyingi hata manyumbani. Baraka zetu Mungu atusaidie, baraka watoto wabarikiwe, sijui nini. Familia zetu sijui Mungu aziinue, kanisa lijengeke, mambo mengi. Haleluya. Afya zetu zipone, vijiji vipone, mikosi iishe, accident zipungue barabarani, maulevi mtaani ziishe, sijui tuko na kazi mingi. Bwana asifiwe sana. Tuko na kazi mingi. Lakini that is what Jesus went about doing. Lakini primary duty, what is this that he came for? Primary, kazi ya msingi ni kwamba ni kipi kile ambacho Yesu alikuja kufanya? Yesu alikuja kuokoa. Alafu ukishaokoka, I have no quarrel, yani sibishani na the rest, yani yale mengine yote. I have no problem with all the rest. Lakini cha msingi ni kwamba Yesu alikuja kuokoa. How many of us rejoice because our books are written in heaven? Hallelujah. Mungu akikubariki na gari sina problem, lakini hiyo gari ukiipata leo mpya, kesho itaitwa second hand. Gari ikitoka kwa manufacturer leo leo uinunue, kesho ukitaka kuiuza wanaita second hand. Wataita second hand. So umeitoka kwa manufacturer leo, hata usipoiendesha wataita second hand. Hebu enda ununue gari saa hii. Wataita nini? Second hand. Hata kama hukuiendesha, hata kama ilitolewa na dereva mwingine akakuletea kwako kwa nyumba, ukitaka kuiuza wataita second hand. Hallelujah. Lakini muujiza wetu ni wokovu ni wokovu wetu si second hand. Shangilia Bwana. Wewe huna wokovu second hand. Hauna wokovu second hand. Bwana si sana. Wokovu wako ni wokovu ule original. Sema wokovu original. Wokovu sio second hand. Hii nguo nikinunua dukani nikiivaa mara moja na niiweke, hata nikiweka imalize mwaka nje kuivaa next year, watasema ai, ile nguo ni second hand, ile si mpya. Hallelujah.